Salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena. Oh. Na sitaki kumkosea Mungu, kusema kutenda sawa, aliyetoa ndo ametwaa, ninashukuru. Oh, ila nitasikitika masikitiko makuu, sitokusahau rafiki yangu huyu. Nitaomboleza, nitalia kwa nguvu, ina afadhali kuondoa uchungu. Oh, ila japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Oh, tena tena tena, ninajua tutaonana. Nenda rafiki, ukijua tunakupenda. Nenda rafiki, hatutaki kuagana. Nenda rafiki, wewe mtu wa maana. Oh rafiki, rafiki, rafiki.
Tunaomba waimbaji waanze na wimbo wa pili. Karibu waimbaji.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapendo ya Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu kae nanyi wote. Ndugu wapenzi, tupo hapa sio kwa kawaida, tunakuja kumsindikiza ndugu yetu, baba yetu, kaka yetu, tate yetu Philbert. Ndiyo, maisha ya mwanadamu ina muda. Maisha ya mwanadamu ni mafupi, na Mungu ameweka yote kwa jinsi kila mmoja awe na siku yake ya kutoka ndani ya dunia hii. Yote tunaombwa kuikubali kwa moyo wa imani, kwa moyo wa matumaini, kwa moyo wa upendo, tukijua ya kwamba kweli Mungu anatupenda. Mungu ni baba yetu, kama vile Yobu alivyosema, Mungu analeta na ni Mungu anatwaa. Niye mwenyewe anajua siku, niye mwenyewe anajua saa, hakuna mwingine anajua. Basi Kwa moyo wa imani, kwa moyo wa unyenyekevu, nasi wenye dhambi tujitie mbele yake Mungu, tukiungama dhambi zetu na kumwombea ndugu yetu huyu anayetutangulia. Namungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, ya kama nimefanya dhambi tele kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kuacha mapasho yangu. Kweli nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria Mtakatifu, Bikira wa siku zote, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, mniombee kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atuondolee dhambi zetu, tufikishe katika uzima wa milele.
Bwana Mungu, huruma. Bwana Mungu, huruma. Tunaomba huruma yako Bwana, kwani kila saa tunakukosea. Bwana utusamehe. Tunaomba huruma yako Bwana, kwani kila saa tunakukosea. Bwana utusamehe. Kristo Mungu, huruma. Kristo Mungu, huruma. Tunaomba huruma yako Kristo, kwani kila saa tunakukosea. Kristo utusamehe. Tunaomba huruma yako Kristo, kwani kila saa tunakukosea. Kristo utusamehe. Bwana Mungu, huruma. Bwana Mungu, huruma. Tunaomba huruma yako Bwana, kwani kila saa tunakukosea. Bwana utusamehe. Tunaomba huruma yako Bwana, kwani kila saa tunakukosea. Bwana utusamehe.
Tuombe. E Mungu, unawahurumia wenye dhambi na kuwajalia heri watakatifu wako, tunakuomba kwa ajili ya mtumishi wako Bilombele Philbert tunayemzika leo kwa heshima, umpe kusharikia heri ya wateule wako, na siku ya ufufuko umfungulie vifungo vya mauti. Umkaribishe akae pamoja nawe milele, kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako, anayeishi na kutawala pamoja nawe na Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Ni wakati wa kusikiliza maandiko matakatifu. Tunaomba wote tukae kimya kwa kufuata vizuri. Somo la kwanza.
Mingi ya somo hili ni katika kitabu cha Ayubu sura ya kwanza mstari 21, tena sura ya pili mstari wa 10. Somo katika kitabu cha Ayubu.
Sema Bwana, mtumishi wako asikie.
Akasema, nimetoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi, nami nitarudi humu nikiwa uchi. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lisifiwe. Lakini akajibu, weye waongea kama mwenda wazimu. Mbona Mungu alitupa baraka tukapokea, sasa tukatae huzuni? Katika taabu kubwa hiyo, Ayubu hakufanya dhambi kwa maneno yake. Ndilo neno la Bwana. Tutafikiri neno hili kwa wimbo wa Zaburi. Waimbaji.
Ayubu alipata mateso mengi, watoto wake wote walikufa, na nyama za ufugo zote zikafa. Ayubu alivumilia. Ayubu alipata mateso mengi, watoto wake wote walikufa, na nyama za ufugo zote zikafa. Ayubu alivumilia. Ayubu alikuwa mtu sawa na sisi. Ayubu alikuwa mtu mvumilivu. Ayubu alivumilia. Ayubu alivumilia. Ayubu alikuwa mtu sawa na sisi. Ayubu alikuwa mtu mvumilivu. Ayubu alivumilia. Ayubu alivumilia.
Injili. Yesu ni njia ya kwenda kwa Baba. Ni Injili ya Bwana wetu Yesu Kristu iliyoandikwa na Mtakatifu Yohane sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 6. Tusimame wote kwa mashangilio ya Injili.
Mimi nasikia sauti ya Bwana ndani mwangu. Mimi nasikia sauti ya Bwana ndani mwangu. Haleluya, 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 haleluya. Mafundisho ya Bwana inaleta uzima ndani mwangu. Mafundisho ya Bwana inaleta uzima ndani mwangu.
Habari njema ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane.
Sifa kwako, e Bwana.
Siku zile Yesu aliwaambia wafuasi wake, moyo wenu usihangaike, namwamini Mungu, niamini na mimi. Katika nyumba ya babangu muna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia ninyi kwamba nakwenda kuwawekea mahali tayari. Na nitakapokwisha kwenda kuwawekea mahali tayari, nitakuja tena na kuwatwaa pamoja nami, ili pale nilipo mimi nanyi pia muwe hapo. Na mnajua njia ya kwenda huko niendako. Toma akamwambia, ati Bwana, hatujui uendako, na njia tutaijuaje? Yesu akamjibu, mimi ni njia na ukweli na uzima. Mtu hawezi kufika kwa Baba asipopita kwangu. Tushangilie neno la Bwana.
Wa baba, wa mama, wa kaka, wa dada, ndugu zangu, amjambo. Amjambo tena na poleni wote. Kama nilivyosema mwanzo, tupo hapa kwa kumsindikiza ndugu yetu, kaka yetu, baba yetu mwenye kulazwa hapa mbele yetu. Mbele ya siku ya Mungu tulikuwa naye, tuliishi naye, tulikula naye, tulicheka naye, lakini hapa sasa yupo katika sanduku hii. Hiyo ni fumbo ya Mungu, ni fumbo ya Mungu. Ni Mungu peke yake anajua ukweli wake, ni Mungu peke yake anajua kile anachofanya. Ni kweli tuliishi naye, na iwe yeye iwe sisi, hakuna aliyejua hiyo saa na hiyo siku, hakuna. Na sisi wote wenye kuwa hapa hakuna anayejua saa yake. Ni fumbo, fumbo la maisha, fumbo la kifo. C'est un mystère, un mystère, mystère, fumbo. Ile mwanadamu tunawaza kama pia ameweza kudanganyika na kutenda dhambi. Tunaomba Mungu amuhurumie na amweke mahali pema mbinguni. Tutaombea pia jamaa inayobaki. Alikuwa baba na mke wake na watoto wake. Alikuwa na jamaa kubwa wa ndugu, wa kaka na wadada. Wote tuwaweke ndani ya sala. Kifo hii iwe alama au kionyesho ya upendo na yenye kuunganisha jamaa, isiyo yenye kutenganisha jamaa. Tutaombea pia wote walioshirikiana naye, marafiki, shirika la Wascout, ili waendelee kuwa mifano bora kwa ajili ya vijana wengine. Bwana awe nanyi. Tutasimama na tuendelee na sala.
Ndugu wapenzi, tumwombe Mungu Baba Mwenyezi aliyemfufua Kristo mwana wake katika wafu, awapatie wote wazima na wafu wokovu wake. Wote pamoja tuombe.
Akubali kuwasaidia ndugu zetu wanaokosa kazi, chakula au nyumba, na kujionyesha kwao Baba mwema. Tumuombe Bwana. Akubali kumhurumia marehemu huyu Asukulu Bilombele Philbert aliyepewa zamani katika ubatizo uzima wa roho na kusharikishwa uzima wa milele pamoja na watakatifu wake. Tumuombe Bwana.
E Bwana, tunakuomba sala za waamini wako ziwafae watumishi wako waliofariki dunia, waondolee dhambi zao zote na kuwapatia wokovu wako wa milele, unaishi na kutawala milele na milele. E Bwana ndiyo mtakatifu kweli, na viumbe vyako vyote vya kusifu kwa haki, kwani unaviletea uzima na kuvitakasa vyote katika mwana wako Yesu Kristo Bwana wetu, na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, na daima unakusanya taifa lako ili toka kupanda kwa jua mpaka kushuka kwake yatolewe kwa jina lako matoleo safi. Ndiyo maana e Bwana, tunakuomba na tunakusihi ukubali kutakasa kwa nguvu ya Roho huyo matoleo tuliyokuletea yawe matakatifu, ili yageuke kuwa mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tutolee ibada ya mafumbo haya. Yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitoa mkate, akakushukuru na kukusifu, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni na kuleni wote, kwani hii ni mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo kisha kula, akatwaa na kikombe, akashukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni na kunyweni wote, kwani hiki ni kikombe cha damu yangu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hiyo kwa kunikumbuka.
Tutangaze fumbo la imani.
Kristo amekufa, amefufuka, atarudi tena Bwana.
Ndiyo maana e Bwana, tunakumbuka mateso ya huyu mwana wako yaliyotuletea wokovu. Tunakumbuka tena ufufuko wake wa ajabu na kupanda kwake mbinguni. Tunangojea kwa ujio wake wa pili. Kwa hiyo tunakutolea kwa shukrani sadaka hii takatifu ya uzima. Tunakuomba uyatazame matoleo ya Eklezia yako, utambue sadaka uliotaka kutulizwa nayo, utufanyizie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwana wako na kujazwa Roho yake Mtakatifu, tuunganishwe naye kuwa roho moja katika Eklezia iliyo mwili wake Kristo.
Yeye mwenyewe atukamilishe tuwe kwako sadaka ya milele, ili tupate kukaa pamoja na wateule wako, kwanza pamoja na Maria Bikira mtakatifu sana mzazi wa Mungu, na Yusufu mtakatifu mume wake bikira huyo, tena pamoja na mitume wako watakatifu na wafia dini tukufu, wenye heri Albert Joubert Nzake, Anuarite na Bakanja na watakatifu wako wote. Tunatumainia maombezi na msaada wao siku zote.
Tunakuomba e Bwana, sadaka hii inayotupatanisha nawe iwaletee watu wote amani na wokovu. Uisimike katika imani na mapendo eklezia yako inayosafiri hapa duniani. Umlinde mtumishi wako Papa wetu Francisco na askofu wetu Sebastiano Yusufu Muyengo Mulombe na maaskofu wote, mapadri na mashemasi na taifa lako nzima uliojipatia. Usikilize maombi ya jamaa ya waamini wako uliotaka wasimame hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako waunganishe nawe wana wako wote wenye kutawanyika popote.
Umkumbuke mtumishi wako Asukuru Filbert uliyemwita leo kwako atoke katika dunia hii. Umfanyizie yeye aliyeungana na mwana wako, akifanana naye katika kifo chake, aungane naye pia katika ufufuko wake, siku utakapowaamsha wafu watoke kaburini na kufananisha mwili wetu dhaifu na mwili wake mtukufu. Wapokee pia kwa wema katika ufalme wako marehemu ndugu zetu na wote waliofariki dunia hii katika mapendo yako. Nasi twatumaini kuunganishwa nao, tushibishwe utukufu wao milele. Ndipo utakapopangusa machozi yote katika macho yetu, maana tutakuona wewe Mungu wetu vile ulivyo, na kufanana nawe milele, na kukusifu bila mwisho, kwa ajili ya Kristu Bwana wetu.
E Bwana, tulitukuze jina lako. Jina lako tukufu sana. Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Tuweze kulitukuza jina lako leo, kesho, milele na milele. Sisi wote tumejaliwa roho moja kwa imani moja, tusali sala aliyotufundisha Bwana wetu Yesu Kristo. Baba yetu uliye mbinguni, lisifiwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyiwe duniani kama mbinguni.
Jina lako
Utupe leo chakula chetu cha kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usituache kushindwa na kishawishi.
Lakini utuokoe katika maovu.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, tupatie amani katika siku zetu, amani nchini mwetu, amani katika jamaa zetu. Utusaidie kwa msaada wa huruma yako, tuepuke dhambi siku zote na tukingwe na masumbuko yote, maana tunangojea kwa matumaini heri ya kuja kwake Kristo Yesu Mwokozi wetu.
Kwani kwako ufalme, uwezo na utukufu milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliwaambia mitume wako, na waachie amani na wapa amani yangu. Usiangalie dhambi zetu sisi, lakini imani ya Eklezia yako. Ukubali kuijalia amani na umoja kama vile unavyopenda, unayeishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe nanyi siku zote.
Iwe pia nawe.
Katika upendo tupeane amani. Ndiye mwana kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri wenye kualikwa karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili uingie rohoni mwangu, lakini sema neno moja tu na roho yangu itapona.
Mwili wa Kristo tulinde kwa uzima wa milele. Tunangojea Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, ndiye atakayegeuza sura ya mwili wetu mnyonge na kufananishwa na sura ya mwili wake mtukufu. Tuombe. E Mungu Mwenyezi, tunakuomba kwa nguvu ya sadaka hii umfanyizie mtumishi wako Bilombele Philbert aliyehama leo kutoka dunia hii, atakaswe na kuondolewa dhambi zake na kujaliwa furaha za milele za ufufuko Kwa ajili ya Kristo Bwana wetu. Tafadhali tukae kidogo.
Tumsifu Yesu Kristo. Hapa tunapana mpango kwa ajili ya maziko. Mpango ni kama huu: kuna hotuba mbalimbali ambazo zitasomwa hapa na zimepangwa kama ifuatavyo na mwenyekiti wa kijiji cha Kalinga Msafiri Mkandama wa Heri. Watatangulia ni neno la familia ya marehemu, kisha watafuata itakuwa ni neno la Association des Scouts, watafuata ni representant wa Mwalo Baraka, kisha itakuwa neno la representant wa ISC Baraka, neno la kanisa Katoliki bien sûr, neno toka Lubunga lwa Fizi Itombwe, neno la chef de village wa Kalinga Baraka, neno la mairie ya Baraka, neno la jamaa ya bibi na baadaye neno la protocole. Imeandikwa kwamba levée de deuil inapangiliwa siku ya tano pa saa 8. Tunaweza kuanza na wale wa jamaa. Karibuni.
Maisha ya marehemu. Kwanza ni majina. Marehemu aliitwa kwa majina yafuatayo: Bilombele Asukulu Misa Filbert. Alizaliwa hapa kwetu Kalinga Baraka tariki 3 za mwezi wa 3 mwaka wa 1983 na amefariki tarehe 8 mwezi wa 9 mwaka huu wa 2024 pasaa 3 za usiku. Pili ni wazazi na ukoo. Baba yake aliitwa Masimango Heri Pongo wa Msafiri wa jamaa la Basimukinji, Basilocha, Basilangi, Basiloselebende, Bashekembe, Bashesanja, Famie Msafiri Afulila. Mji wake wa asili ni Kalinga Baraka, Groupement de Basimukinje, Ville de Baraka. Marehemu ni mjukuu wa Msafiri Afulila Tabatu wa kwanza. Mama yake aliitwa Eliza Wanjabita wa jamaa la Banyanga mu teritwari ya Walikale. Tatu ni kuoa na kuzaa. Marehemu alioa wake wawili katika maisha yake. Mke wa kwanza aliitwa Sabina Balabala Clarice, mtoto wa Ndume Balabala na Apendeza. Akazaa naye watoto wane, watoto waume wa kiume watatu na watoto wa kike mmoja. Bahati mbaya, serikali ya Australia ikawatenganisha kufuatana na sababu zisizoweza kuvumiliwa na mtu yeyote au binadamu yeyote hapa duniani. Kulingana na hiyo, serikali hiyo ikawaruhusu kila mtu aende kuolewa na kuoa fasi ingine. Hapo akaoa mke wake wa pili anayeitwa kwa jina la Riziki Bilombele Anita, mtoto wa David Mtawe, mjukuu wa Petro Kizenga na Helen Wabiwa wa jamaa la Balimbize wa teritwari ya Mwenga. Huyo ndiye aliyeunga naye ndoa ya serikali na ya dini ya Kikatoliki. Alizaa na mke wa pili watoto watatu, wanaume mmoja na wanawake wawili. Ine, masomo. Marehemu ni docteur en philosophie des sciences sociales et juridiques, spécialiste en sécurité nationale et droits humains. Alimaliza masomo yake ku Université de Curtin University of Australia, na ni hapo pia alipofanya masomo ya master en criminologie baada ya kusoma tena kwa ngazi ya master ku Université de Dodoma kwenye elimu ya A et Sciences Sociales, Département des Relations Internationales. Pia katika ya kwenda Dodoma alisoma kwenye chuo ya Dar es Salaam kwa ngazi ya Bachelor of Art and Social Science, Department of Public Administration. Alisoma ekole secondaire yake na hapo Nyarugusu kwa kambi ya wakimbizi, akapata diplome d'etat yake mu section ya pedagogie, option pedagogie générale. École primaire alisoma ku école primaire ya Bwise Elelo hapa kwetu Baraka. Tano, kazi. Marehemu alikuwa professeur ku chuo kikuu cha Université Espoir du Congo IEC hapa kwetu Baraka. Alifundisha pia kwa Université pa Dar es Salaam. Alifundisha pia kwa Panyarugusu Tanzania kwenye Institut de la Fraternité. Yeye ni mwanzilishi wa shirika linaloitwa NECH, New Education Center of Hope. Alikuwa pia akifundisha Panyarugusu kwenye Institut de la Fraternité. Yeye ni mwanzilishi wa shirika linaloitwa New Education Center of Hope. Alikuwa presida wa wanafunzi wa Kikongomani na Warundi waliokuwa wakisoma kwenye Universite ya Dar es Salaam chini ya bourse d'études za shirika la DAFI. Alikuwa pia presida wa Emo ya Mbondo wa Australia. Alikuwa pia presida wa Communauté Congolaise ya Australia. Alikuwa pia mwanamemba fondateur wa shirika la Mwalo hapa kwetu nchini Kongo na vinginevyo. Sita, shirika mbalimbali alizokuwa mwanamemba. Marehemu alikuwa mwanamemba wa Association des Scouts Dar es Salaam. Alikuwa pia mwanamemba wa Association ya Dar es Salaam Human Rights Association. Alikuwa pia pale Dar es Salaam mwanamemba wa Université Political Science Association. Alikuwa pia mwanamemba wa Association Brothers of Children Kigoma, Tanzania na vinginevyo. Saba, magonjwa. Marehemu aliugua ugonjwa wa mlambo. Alipimwa na kuweza kutunzwa Ulaya, haikuwezekana. Ndiyo akaja kutunzwa huku kwetu Afrika, haikuwezekana pia. Sisi familia tunasema Mungu Ametupa na Mungu ametwaa. Jina la Bwana libarikiwe. Imefanyika pa Kalinga Baraka siku tariki 11 mwezi wa 9 mwaka huu kwa niaba ya jamaa la Bashilange Kalinga Msafiri Mukandama Waeri. Asante.
Alika représentant wa association Sauti ya hapa.
Yesu Kristo. Tuna hotuba fupi ya marehemu kwenye chama cha skauti. Marehemu aliitwa Bilombele Asokolo Philbert mnamo mwaka wa 1999 tukiwa pale kambini Nyarugusu, Tanzania. Ndugu Bilombele Asokolo Philbert alijiunga kwenye chama cha scout na kufanya ahadi au promesse katika kanisa la Katoliki hapo kambini. Mnamo mwaka wa 2004 ndugu Bilombele Asokolo Philbert alikamilisha mafunzo yake ya scout na kugeuzwa jina na kuitwa Cobra Dynamic, mtu mwenye nguvu mingi tena mwenye kupenda mabadiliko na maendeleo ya kundi. Mnamo mwaka wa 2006 ndugu Cobra Dynamic aliteuliwa na kuwa kamishna wa kitengo cha mafunzo pale Kigoma na kutumika pamoja na wa Frères de la Charité. Mnamo mwaka wa 2008 ndugu Cobra Dynamic alituacha na kuelekea Ulaya, Australia. Na hata kama tuliendelea kutumika naye mkono kwa mkono, sababu alifika kule na kuwa initiateur wa maskauti wote wa Kongomani waliopo Ulaya ili kutusapoti sisi kiuchumi na maendeleo. Hata hizi fulari zenye tunavala hapa ni yeye initiateur waliotuma pesa, tukaenda angalia hata wagonjwa ku MSF na kuwapa masabuni na kwenda hata ku polisi kuwapa wafungwa mikate, masardine pamoja na maji ya kunywa. Mnamo tarehe 1 mwezi wa 9 huu tunao ndugu Cobra Dynamic alifika hapa Baraka kama mgonjwa, na kundi la scout halikushita na kumtembelea na kumfariji mara kwa mara. Tarehe 8 mwezi wa 9 kundi la scout lilimtembelea ndugu Cobra Dynamic pamoja, tukacheza pamoja na kufurahi na kuimba sisi wote pamoja, ila tu ghafla usiku mwenzetu akaaga dunia. Kwa niaba ya maskauti, Mungu aipokee mwili wa marehemu peponi. Asante.
Wa représentant wa Mwalo kama wako hapa wanaweza fika. Wa Mwalo kama wako waje, tunawalika.
Shirika la Mwalo tunasema ni uechibe, ni uechiba bondo. Shirika la Mwalo sawa vile mnalisikia, ni shirika ambalo linatumika kwa ajili ya kutetea haki ya wale warescapés au wale watu ambao walibaki kwa ile mauaji yote ya kimbari ambayo ilifanyika katika territoire yote ya Fizi. Wale watu ambao walikufa Makobola, wengine walikufa Abala Wangolobe, wengine walikufa Mwandiga na sehemu zingine zote katika territoire ya Fizi. Sasa shirika la Mwalo ndio linajiimplique kwa kutetea haki za wale watu ambao walibaki, wale ambao walifariki, na kuangalia namna gani zile jamaa zinaweza kuwa indemnisées na serikali, na wale ambao walifanya ile mauaji wapate kuwa poursuivi na Cour Pénale Internationale kama vitawezekana. Na katika shirika hilo Dr. Bilo alikuwa umoja wa waanzilishi, na ndio maana mnaona wanamemba wa shirika hili wanafika hapa kwa sababu ya kukuja kulia pamoja na jamaa. Bilo alikuwa ile wanaita katika Kifaransa plaque tournante ya shirika la Mwalo. Kama kulikuwa waanzilishi, Bilo alikuwa parmi wale watu ambao walianza shirika hili, na alishiriki kabisa katika mikutano ya ile ambayo tunafanya Makobola ya commemoration na ingine ilishafanyika hapa. Alikuwa akitoka Australia anakuja kwa ajili ya kufanya ile macommemoration ya massacre. Na wakati Bilo alipatwa na magonjwa kwanza mwaka wa 2021 alikuwa Bujumbura, na shirika la Mwalo lilijikusanya wanamemba na pesa wakaenda kushiriki ndugu yetu kwa ile magonjwa ambayo alikuwa nayo. Na wakati wote Bilo aligonjwa, watu wa Mwalo hawakuachana naye, walikuwa wakimshiriki katika mazungumzo na kumuuliza hali, na Bilo alikuwa akiongea kila wakati, hata reunion inafanyika, Bilo alikuwa akishiriki katika mikutano yote ambayo ilifanyika, na anatuambia ya kwamba sijiwezi kimwili, lakini maneno naweza kuwapatia. Kwetu sisi shirika la Mwalo tuna huzuni sana ya kumpoteza ndugu yetu Bilo. Kweli ni pengo kubwa ambalo limebakia katika shirika la Mwalo. Bilo alikuwa mtu mkubwa sana na alikuwa akisaidia sana katika mashauri, katika mawazo na katika michango pia. Sababu Mwalo haiyakuwa na financement, Mwalo inatumika na financement ya bamambre. Kila mambre anachanga kidogo kidogo, na yeye Bilo alikuwa mtu mkubwa sana katika kuleta ile michango. Pia Bilo alikuwa president wa komite lokale ya Australia Mwalo. Manake Bilo ndio alikuwa anafanya sensibilisation kule ya Wabembe wote ambao wanapatikana huko kwa ajili ya kusapoti Mwalo huku Kongo na hapa Baraka. Basi kwa niaba ya shirika la Mwalo tunasema tena pole kwa jamaa lote nzima, tunasema pole kwa Wabondo wote mzima, sababu Bilo hakukuwa tena mtu wa jamaa. Kama unasikia biografia Bilo, Bilo alikuwa deja mtu niseme kama ningesema wa communauté internationale, sababu kama mtu anakuwa na degré ya kuitwa docteur, haiko tena mtu ambaye tunaweza kusema alikuwa mtu local, alikuwa mtu deja wa niveau international. Ndio maana tunasema ya kwamba tunamlilia Bilo ndugu yetu ambaye ametuacha, sababu ni connaissance kubwa, sababu ni cerveau kubwa ambayo inatoka katika Wabondo na inapotea. Kurécupérer hii vide haiko leo wala kesho, inalomba tena miaka kadhaa, lakini basi tufanye nini? Bwana ametupa na Bwana ametoa, jina lake libarikiwe. Basi ndugu yetu Bilo, sisi shirika la Mwalo na Wabondo wote kwa jumla pamoja na jamaa tunakutakia mapumziko mema na Mungu ailaze roho yako, siku moja tupate kuonana tusipozimia mioyo. Asante.
Tunaalika représentant wa USC.
Kwa niaba ya Professeur Dr. Elysée Bielongo, recteur wa Université Espoir du Congo, ambaye amezuilika akiwakilishwa na vice-recteur chargé des affaires académiques intérimaire, ambaye ameshindikizwa na delegation hiyo mnayoona hapa mbele yenu. Tunachukua fursa ya kuongea machache kuhusu marehemu Professeur Dr.
Bilombele Asokolo Philbert. Wandugu wapenzi, jamaa la Professeur Bilombele, wajomba, marafiki, majirani, monde scientifique yoyote ya Fizi yote, tunasema ni bwechi. Shule la Université Espoir du Congo linayo masikitiko makubwa kwa kumpoteza Professeur Bilombele Asokolo. Marehemu professeur alikuwa miongoni mwa walimu wakubwa wa Université Espoir du Congo, japo kama aliishi mbali hapo Australia. Mara kwa mara alijitoa kuja kutumika kwa kufundisha shule letu. Alipoingia Africa hakukosa kuja kufundisha ku Université Espoir du Congo. Tunakumbuka mwaka wa 2020 aliacha anafundisha cours ya droit public international hapo kwa IEC. Mnamo mwaka wa 2017 alikuwa directeur wa memoire wa wanafunzi wawili wa mudroit. Kwa mfano Ungabato Mwene Byake na Yuma Malekani. Hao ni wanafunzi ambao walikuwa dirige na Professeur Docteur Bilombele Asokolo Philbert. Marehemu alikuwa mtu asiyejipandisha, rafiki wa watu wote, ijapokuwa aliishi huko wazungu. Sisi EAC tumepoteza kiungo chenye kilikuwa na manufaa sana kwetu. Si kila mtu alikuwa na moyo kama wa Professeur Docteur Asokolo Philbert. Tuna watoto wengi waliomaliza masomo hapa kwetu, ni wa docteur, wana master, wana malisansi, lakini wanang'ang'ania kukaa katika miji mikubwa. Mtu kutoka Ulaya anajishusha, anakuja kufundisha kwenye Université Espoir du Congo ambayo ni université yo peke katika territoire ya Fizi. Hatusahau kuna ma institut supérieur, lakini yo ile ndio université, seule université mu territoire ya Fizi. Kwa hiyo tunasema Bwana alitoa, Bwana alitoa na Bwana anatoa. Tutaendelea kukumbuka Professeur Docteur Bilombele Philbert siku zote, na jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Tutaalika msimamizi wa shirika la majengo ya tatu, mwemezi ya tatu jimo, afike hapa.
Kisha hotuba mbalimbali, sasa ni hotuba wa kanisa. Walio wengi hapa wanajiuliza kwa nini kanisa Katoliki inafanya ibada jioni ya leo hapa. Kwa sababu huyu mwenzetu yeye alikuwa mporo, alikuwa katika kanisa la Kimethodiste huru. Sasa wakati tulipokimbia vita tukaenda hadi Nyarugusu. Tulipofika Nyarugusu, mwenzetu huyu aligeuza imani, aligeuza kanisa, akaingia katika kanisa la Kikatoliki. Pale Nyarugusu alipata mafundisho, cheti cha kwanza, cheti cha pili, cheti cha tatu hadi cha nne, na akabatizwa. Baadaye akajielekeza huko Australia. Wakati alipofika kule Australia, tunaona mke wake ndio yule, wamefunga naye ndoa zote, yaani mariage religieux na mariage civile. Na kule aliendelea na kanisa yake ya Kikatoliki. Kwa bahati mbaya, mwenzetu amekuja sasa kufia huku kwetu Africa. Africa amefia katika parokia Moyo Safi wa Bikira Maria Baraka, diakonia ya Baraka ya tatu, shirika ya Mwemezi ya tatu ndio hii.
Basi hatuna mengi. Mungu Mwenyezi alaze roho yake mahali patakatifu.
Sifu Yesu Kristu. Tunazika Mkristu mwenzetu, yuko na haki zote za kuzikwa kama vile Mkatoliki. Tunaalika watu wa Lubunga lwa Fizi Itombwe, watu wa Lubunga Fizi Itombwe kama wako waje.
Tumsifu Yesu Kristo. Benu miwechi, mimi na represente Lubunga lwa Fizi Itombwe. Lubunga lwa Fizi Itombwe ni shirika ambayo iliundwa hapa na wakuu viongozi wa tarafa la Fizi Itombwe wakati wa grand notable wa territoire ya Fizi walijiuliza wapi watu wanaweza kuwa wanakutanana, wanakusanyika, wanaongea maneno ya amani na maendeleo ya tarafa letu pamoja na Itombwe. Ndo washefu wote wakakusanyika pale ku paroisse catholique, wakaunda na kamati, na ile ilikuwa en direct na wandugu wote wenye wako Ulaya katika kila eneo, na ili komite zenye ziko Ulaya katika kila mungini ya Ulaya huku komite ya Lubunga lwa Fizi Itombwe kwa ajili ya kutafuta amani, maendeleo ya tarafa la Fizi Itombwe. Ndio inaitwa Lubunga lwa Fizi Itombwe en sigle LFI. Kama nimefika hapa ni kwa ajili ya kusema juu ya ndugu yetu ambaye ametuacha. Mimi kwa ndugu yangu Bilombele nilimjua wakati nasikia ku Université Espoir du Congo kuko kijana au professeur Mubembe mwenye anakuja kufundisha huko. Tulikuwa na mawasiwasi sana ya masomo. Mwalimu atoke Ulaya aje kufundisha huko, kumbe ni masomo walai. Na mimi nimesoma pale, na ndio wakati nilijua ndugu Philbert alikuwa pale akafundisha na akawa mwalimu wetu, tukamsifu sana, tukamshukuru. Kwa kweli ndugu yetu Philbert Bilombele alikuwa akishiriki mambo mengi ya tarafa la Fizi kwa ajili ya maendeleo. Wakati wowote panapokuwa shauri huko ama konferensi fulani, alikuwa akitoka huko Australia anakuja huku na anaparticipe. Kuna mara anasimamia, kuna mara yeye anakuwa orateur, anakuwa mwalimu, na hivyo alikuwa anafanya kila wakati. Na hili ilikuwa aspect moja yenye hatuwezi kuhesabia kwa watu wengine. Vraiment ni huzuni sana tunapotelewa na kijana shupavu ambaye alikuwa tumaini letu mteritori ya Fizi Itombwe, lakini Mungu anajua namna gani amempokea na namna gani atatuletea pengine mwingine, lakini sio leo. Anaweza kuwa mwingine anasoma, lakini labda hatakuwa na moyo kama yeye, labda hatapenda Fizi kama yeye, labda hata nipenda vile huyu alikuwa ananipenda. Afu inakuwa kupoteza mambo mengi sana katika tarafa letu la Fizi. Kwa kweli tunasema Mungu amempenda kuzidi yetu, basi jina la Bwana libarikiwe.
Nawaza tungealika rafiki yake mmoja amefika sasa hivi kutoka Lubumbashi, alipata problemu za safari. Tunamkaribisha kwanza seni, ndo amefika sasa hivi, karibu.
Wakati niko Lubumbashi alikuwa ananiappeler chaque jour na kunipatia moyo juu ya masomo. Ni rafiki yangu, ni mkubwa yangu dans le mouvement scout aliniforme sana. Je me souviens mwezi wa pili nilikuwa hapa Baraka na tulikuwa na défilé ya bascout dans lequel j'ai participé aussi en tant que organiser les défilés. Alikuwa ananiita, ananiambia comment défilé iliendelea et tout ça. Pour votre information, il m'a enseigné encore à Nyarugusu. Même si c'est mon grand frère, il m'a enseigné, alinipatia cours. Yani alikuwa ni rafiki wa ajabu kwangu. Na nilikuwa nikiishi naye pale Lubumbashi na neveu wake Bienvenu Bopek Zelawa. Donc tulikuwa tunaongea naye sana. Et je me souviens à Lubumbashi tulipopokea wake Lubumbashi, c'est un Kasapa comme moi. Tulikuwa tu ni wandugu. Na niliposikia habari ya mauti nikasema hapana, Inabidi j'ai fait tous les mieux que nifike Baraka. Malheureusement, j'arrive sasa nafika Burundi, njo lipasa yangu casquette aux États-Unis, et il va me dire que mkubwa wangu we chef Cobra Dynamique n'est plus, aisha kufa, fanya nguvu ufike Baraka. Seulement usafiri mnajua ulisumbua sana. Sina cha kusema, lakini pour moi dans la science il était mentor. Imaginez-vous un docteur, tunapoteza sana, rafiki sana. Basi Mungu alimpenda zaidi na jina la Bwana libarikiwe.
Tunaalika shefu wa village Kalinga Baraka kwa neno.
Yesu Kristo. Nawaza kufatana na village Kalinga en general, naona kama tumepoteza mtu mkubwa sana katika familia. Yaani ilikuwa tukitaka kupata biografi mzuri ya village Kalinga, mara mingi tulikuwa tunampigia simu, anafanya marecherche yake Belgique, na tunapata kila kitu chote. Yaani hivi tumepoteza sana. Kifupi ni kusema wengi watashangaa juu ya nini katoka Australia kaja huku kafia huku, akurudi kwenda zikiwa Australia kama gisi wengine wanavyoenda zikiwa. Kila watu wana mila na desturi zao, na wahenga walisema gisi ulivyo sivyo nilivyo. Huyu mdogo wangu namuita ni mdogo wangu, kwa upande mwingine namuita ni baba yangu, kwa ajili kapewa jina la baba yangu, Msafiri Asukulu Mozambique, njo jina lake, kapewa jina la baba yangu, na ilikuwa anatufanyizia vitu vingi sana. Nitaomba samahani kwanza kwa kanisa juu nitaingia kidogo kwa mambo ya asili. Ni yeye huyu, pakiwa tatizo kidogo tayari mababu wameshamfikia. Ambia jamaa, ambia familia ifanze kitu fulani na kitu fulani. Pakiwa tatizo kidogo tayari wameshamfikia. Yani mababu walikuwa wanamtumikisha yeye sana. Kwa sasa hivi tumepoteza. Sina mengi ya kusema, magonjwa yalikuja, kama ni ya Mungu tunayaweka kumikono ya Mwenyezi Mungu, na kama ni mengine Mwenyezi Mungu yeye peke ndio anajua. Ila narudi tena kusema jinsi ulivyo sivyo nilivyo, jinsi nilivyo sivyo ulivyo wewe. Na Wabembe tena wakasema bomasubuchichi kyoto cha isambwa. Nimeishia hapo. Jina la Bwana libarikiwe.
Amjambo wote, amjambo tena. Ndiyo sisi au unatuona tuko hapa, sisi ni Warega. Huyu Riziki anayefisha leo Bwana ni mtoto wetu sisi Warega wa teritwari ya Mwenga, mjamaa yetu ya Balembezi, na hata huyu mume wake mwenye anafariki leo ni mwipwa yetu, sababu mjue kama Warega wana teritwari ine: Pangi, Mwenga, Shabunda na Walikale. Bale Banyanga ni Warega wanaishi katika teritwari ya Walikale, yaani huyu mwanafariki hapa ni mwipo ya Barega. Na kwa hiyo sisi tunapatia jamaa pole, sababu tumepotelewa na mwipwa pamoja na mwanaume wa mtoto wetu. Asante.
Tunaanza fika mwisho wa ibada yetu. Tutakuwa na sala mbele ya mwili wa marehemu wa kuagana naye. Naomba wenzetu mapadri, tutajongea hapa mbele tukitoa sala kwa ajili ya mwili wa marehemu. Leo tunamsindikiza ndugu yetu Philbert katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tunauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake ingie katika raha ya milele. Twakuomba e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Amen.
Baraka yako Mwenyezi Mungu, baraka yako, baraka yako itujalie, ituletee wokovu, ituletee wokovu, ituletee amani, ituletee amani, baraka, baraka yako Mwenyezi Mungu, baraka yako itujalie Bwana, baraka yako Mwenyezi Mungu, baraka yako itujalie Bwana, ituletee fadhili, ituletee fadhili, ituletee neema, ituletee neema, baraka, baraka yako Mwenyezi Mungu, baraka yako itujalie Bwana, baraka yako Mwenyezi Mungu, baraka yako itujalie Bwana. Uninyunyuzie maji Bwana, uninyunyuzie maji Bwana, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Uninyunyizie maji Natamani nije kwako, natamani nije kwako, natamani nije kwako Bwana, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Uninyunyizie maji Bwana, uninyunyizie maji Bwana, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Mimi ni mwenye dhambi Bwana, mimi ni mwenye dhambi Bwana, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Uninyunyizie maji Bwana, uninyunyizie maji Bwana, unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa. Unioshe nitakase, niwe mweupe kabisa.
Sasa tunafika kabisa kwenye mwisho wa ibada yetu hapa nyumbani. Tunawalika watakaochukua mwili wa ndugu wetu ili tuanze sasa maandamano yetu tukiwa na matumaini ya kwamba siku moja tutakutanana pamoja huko mbinguni. Asante. Tunawalika watakaochukua mwili kama ni kuweka ndani ya gari, na tunajielekeza kwenye makaburi.
E Mungu, ulibariki kaburi hili, umweke na malaika wako mtakatifu walilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Tunaweka mwili wake udongoni urudie ulikotoka. Kristo amefufuka kwa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu Bilombele kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake aufufue siku ya mwisho. Katika maji umebatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele.
Amen. Udongo.
Na kuamkia Maria, Bwana yu nawe, mbarikiwa wewe. Na kuamkia Maria.
Barikiwa wewe kuliko wanawake wote, na ibarikiwa mzao wa tumbo lako Yesu. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na wakati wa kufa kwetu. Malkia wa amani na kwa Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe. Barikiwa wewe kuliko wanawake wote, na ibarikiwa mzao wa tumbo lako.
Loups, souvenez-vous de votre devise, de notre mieux, suivons les vieux loups. Loups, souvenez-vous de votre devise, de notre mieux, suivons les vieux loups.
Tu es là au cœur de nos vies, et c'est toi qui nous fais vivre. Tu es là au cœur de nos vies, bien vivant, Jésus-Christ, dans le secret de nos tendresses. Tu es là, dans les matins de nos promesses. Tu es là.
Sisi wana maskini kabisa, lakini utuokoe katika hatari za kila siku. Ee Bikira mtukufu na mbarikiwa. Amen.
E Mungu, siku zako hazina mwisho. Daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini.
Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristu Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Turudi na amani ya Kristo.
Premier article nasema les scouts. Comme ça tunafanza hivi ekipe mwana wakia kwa animation na ekipe tunaya kondero kule, sawa?
Portant ma joie et mes chansons pour bagage. Je chante l'amour et je chante ma joie. Je vais pour être nos voyages. Je vais par les villes, je vais par les champs. Mon cœur ne connaît pas la haine. Mes poches sont vides, je lance mes chants qui sonnent très haut dans la plaine. Je vais par le monde en portant ma joie et mes chansons pour bagage. Je chante l'amour et je chante ma joie. Je vais pour être le voyage. Et si je rencontre la mort à chemin, mon chant parmi les rangs des dieux. Oui, je serai prêt pour mon dernier voyage. Je dirai mon dernier adieu. Je vais par le monde en portant ma joie et mes chansons pour bagage. Je chante l'amour et je chante ma joie. Je vais pour être mon voyage.
Vénéroso.
Qui revenait de l'évangile devant ma grand chemin au bois de Louveteau.
Civette serviable. Adieu, mon chef.
Tortue patient.
Gazelle prudent.
La vivacité d'Alouette. Adieu, chef.
Anguille chevaleresque.
Criquet modeste. La confiance de Cercopithèque. Adieu, chef.
PHD, Penta des chanteurs.
Mésange courageuse.
Chacal ménager.
Attention avec les seuls oiseaux. Ennemi des faucons. Balbizard persévérant.
Lama Polak.
Autruche calme.
Erista indépendant.
Chameau patient.
Crocodile sympathique.
Cigogne discuteur.
Coco jovial.
Tawani me.
Bécassine impassible.
Attention, c'est Attention, Corvus docilis.
Adieu, chef.
Qui parle père reste habituellement silencieux. Il manifeste le même commissaire. Cachalot courageux. Adieu, chef Cobra dynamique.
Attention, attention, le seul combatif animal analogue, le chef des chefs des girafes. Wistiti serviable. Adieu, chef.
Qui soit donc
Tam tam. Cri de joie. Cri de colère. Ndio bashefu, kitu ya kwanza ni shukrani kwanza kusie bote
Kwa jinsi tulionyesha upendo wetu kwa Chef Cobra Dynamique ambaye hata mimi mwenyewe niko asema ni ile yenyewe wana alisemaka sina uwezo wa kufungua kamba miguu yake. Mie mwenyewe niko asema hapa sikuwa na uwezo wa kufungula kamba miguu yake mu niveau ya buskuti. Mais kwa siku ya leo tunakuwa na ile bahati ya kuongea kwa kumulaga shefu wetu. Vraiment nitalomba isikuwe tu amour ya wakati ya mabilio, mais ikuwe amour kukilio na saa vile iko hata kukilio. D'abord nilianza féliciter amour juu tulianza ionesha wakati alikuya na bugonjwa baskuti, tulijitolea corps et âme kwenda kumuona kwenye
Chef, tusikie, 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 tusikie. Mademi réunion hapana.
na avant mie kumaliza, qu'il ce soit que ni mie mwenye na mureprésenter CDD hapa, mais par mon honneur et par l'honneur du CDD nitamupatishia chef Crocodile Sympathique ta au moins ya 2 minutes kwa kutupatishia hata neno kidogo juu ya chef Cobra Dynamique. Pour votre honneur.
Chauffez, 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 chauffez. Attention, c'est là. Ok.
Salim chef.
Salim mzee.
Mimi naona mimi nafurahi sana. Kazi tuliopewa na Mungu, tuliopewa na Baba tumefanya, tumemaliza. Tulianza kazi kuchimba kaburi, tulungana shie wote. Na hiyo abashefu walikuwa hapa, tulianza asubuhi tukatoka hapa 18h.
18h.
Jana nako tulianza kujenga tukatoka hapa saa ngapi? 18h. Leo tena tulianza kazi tunataka toka saa ngapi? 18h. Manake tulijikaza na tulifanya kazi.
Ala imbwa inafoka.
Mama kaya ya. Kuzi.
Najua kama tulifanya kazi na tuliungana mkono kwa mkono. Na sijue kama kati yetu kuko roho.
Shefu asema. Shefu antasema sasa.
Eh? Lakini kesho tutakuwa na fete yetu kufete.
Kesho. Akisoma aiwalala.
Malala mwetu vyala. Bundu na kishoma.
Tuda, ah, tuda. Tuda. Tuda, tuda. Tuda. Abu, ma, masukumaso.
So.
Shefu anasema, shefu.
Vendredi kutakuwa fete ya levée de deuil ya chef wetu. Na shie tutafete. Siweka tutakuwa na fete na shie sir fete.
Ah, avantage.
Lakini kushane mwenye ayatia
Jai, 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 Mwanatia.
Mwenye ayatia mchango wake local. Oh, mimi nafikiri ndio ilikuwa neno leo. Bashefu wengine benye batakuwa tunaenda kulala wapi? Hiyo kama kawaida. Na mwisho ni Chef Sigon iko na neno naye atamalizia. Sawa?
Chauffez, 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 chauffez. Attention,
Kama kusoma
somesha.
Masomo na
Eh, jai, jai, masura ya tupenzi eh.
Sina ya mingi ya kusema, ninashukuru kwa yote ambayo yametendeka kwa ajili ya kumwaga Chef Cobra. Vraiment kinywa yangu inashinda niseme nini, kwa sababu niko na masouvenir za mzuri juu ya scoutisme. Baba yangu alikufaka Nyarugusu, baskuti ndio balifanyaka presque kila kitu, na leo Cobra anakufa, baskuti wanafanya presque kila kitu. Kwa hiyo niko naona, niko najisikia kama vile kama niko katikati ya baskuti, sipotei, niko na protection ya kabambi. Kwa hiyo nasema ule mwenye aoni avantage betuko mwavyo muko amo avantage. Kwa hiyo nasema kama kuko mabaya yenye tulifanya mtatusamehe. Kwa hiyo turudilie pale kunyumba tuishi. Kama kuko mai tukunye, kama hakuna tuseme hata kitu, rendez-vous itakuwa vendredi.
Mecho macho kama kusoma
Shefu alisoma.